Oye! Jameni, mwangalie gisi tuko umu mubaraka sana muvile mucommune ya Baraka, hatuna tena soko. Nimekuwa siku ya posho kule, mwemezi inaisha, maji inabeba, hatuna tena soko. Hii aibaze imenyauka, imenyauka. Hatuwezi kubaki bila soko. Sisi tumezungumza na wakuu viongozi wetu na walikuja kuona, na imekuwa kesi, imesemekana, tumejadiliana, wameona na wakarudi. Wapi tutatia biashara vyenyewe vitaendelesha ville ya Baraka? Hatuna soko. Cha pili, kutembea pale, naomba ouverture ya watu watembee usalama, sababu hii njia ni ya lazima sana. Hii ni ya lazima mpaka Mshimbani, na ile nayo ni ya lazima mpaka Katanga. Ni njia kubwa ya ville ya Baraka. Na ya tatu, mimi serikali, udongo wa serikali huko, ninaongea na wakuu wangu viongozi, nitie salle ya serikali. Ukienda Uvira kuna salle mbili za serikali, deux salles polyvalentes. Ukienda Bukavu, ville ya Baraka oye! Wenye wanaendaka Uvira banajua. Ukienda Bukavu kuko salle, province iko na masalles yenye nafaizi yako. Ukienda Kinshasa, mimi ninasema kwenye nimekwisha kuingia, ville ya Baraka oye! Tunataka kila mtu heshima yake ajivike hayo, tumalize kwa salama. Bukavu serikali iko na masalles polyvalentes. Ni Kinshasa kuna masalles za serikali, ile ni serikali. Ville ya Baraka inapaswa kuwa na salle polyvalente kama vile anatumikia vyenye Babelges baliacha, pia tunatumikia yenye de manière responsable, ville inajidoter nafasi ya réunion officielle, nafasi ya maactivités culturelles, nafasi ya kufanya vikao. Watu wa Baraka, ville ya Baraka oye! Watu wa Baraka, mnajua kwamba ninaona tungetia pia heshima. Mimi ninasema kama vile mama yenu na ninasema kama vile ville ya Baraka oye! Kwa hiyo ninamalizia kusema ya kwamba mwa ile trois projets hapa tunakuja kusema mambo ya kuwa na uzami na kuwa watu wa responsable ambao tunajua nchi itakuwa namna gani kwa udongo wa serikali na serikali tukao. Ninajirésumer kusema trois terrains pour recevoir les communes sont disponibilisés. Commune ya Katanga, commune ya Baraka Centre na commune ya Kadutu. Ninasema tuna disponibiliser salle ya l'État yenye itakuwa mo maactivités tant culturelle qu'officielle. Ninasema tuna disponibiliser espace ya polisi kwa kugérer sécurité kule na maquartiers.
Dépôt wa kutoka mbali na mbali, watu warangue au watu wajaze biashara, na tunatia parking. Wito wangu ni huu, ville ya Baraka oye! Wito wangu ni huu, hata nchi zenye ma grande puissance zinajengwa wamoja na wafadhili na zingine na nguvu za serikali yao. Kwa hiyo mwenye iko na contact ya mzuri ya partenaire ya institution ya microfinance, mwenye iko na partenaire kama vile wa maorganisme internationaux, ingekuwa mzuri. Shie tuko na devoir ya kudisponibiliser materrain na kama babailleurs beko ule mweko na ndugu mweko na wapartenaire abalete, tuwapatie ruhusa nao watujengee parking, parce que parking yetu ni terrain mais haiyakuwa modernisé, haijengi, iko tu wazi. Leta partenaire mwenye anapenda Baraka, alete partenaire batujengee soko ya Jeteme. Watu wako naterekea chini, wanajenga. Mwenye iko na partenaire wa kutujengea bureau ya commune. Leo MONUSCO ilijengea, wenyewe wako wanaangalia kumitandao, territoire ya Uvira, ville ya Baraka oye! Territoire ya Uvira leo balihamia Luvungi, MONUSCO ilibayengea bureau za territoire. Balete ba partenaire watujengee bureau ya commune, watujengee yote materrain yetu tunadisponibiliser. Hiyo ikiwa tunapenda vile, tuambie macontacts zote zeziko tuko nazo, aseme watu wasaidie, walete wa partenaire, tumobiliser wa partenaire, na hii maespace yenyewe iko ijengewe, inajengewaka tu na babailleurs na bapartenaire na mamaison za microfinance. Kuko masoko zezi zijengewa, mutu bailleur, institution ya microfinance inakuya nasema bo Jeteme, mi nataka jenga, anaiyenga bien ku standard international, anasema franga zangu mutazilipa par exemple mu 20 ans au mu 15 ans. Wachuruzi kule wanakuwa wanamulipa, wanamulipa na inaendelea. Na serikali yetu ya Kongo ina loi ambayo inaitika ce qu'on appelle le PPP, partenariat public privé. Manake privé anaweza kuwa wewe kama uko na franga zako, anaweza kuwa ni ndugu yako. Loi iko pale ya partenariat public privé. Make privé anaweza kuya anakujengea na atarudisha zile franga zake, anazichuruza na anarudishia. Ville ya Baraka oye! Tunawaalika. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanajua kama privé anaweza kujengea serikali, lakini serikali ikamulipa. Mwambie wale wa ndugu zenu, macontacts zenu, en tout cas tuko na besoin ya partenariat public privé. Tunawakaribisha. Na wakati kuna jambo kama hili, namalizia kusema hivi, kukaa chini ndio inaletaka solution. Na Biblia inasema, "Njooni tusemezane." Ikiwa una kitu ambayo inakukera, bureau zetu ziko wazi. Fika ku bureau, fika ku bureau, onyesha mawazo yako. Ville ya Baraka oye! Ville ya Baraka oye! Mtu mwenye busara Ulimwengu zinaishiaka ku meza ya mazungumzo. Na nimesema Biblia inasema ikiwa una maneno ya kuongea njoni tusemezane. Na kwa hiyo ndio ninamalizia hapo, ndio mwisho. Nikipana habari ya kusema kuna watu mjamii kazi yao ni kuvuruga. Wale wote ambao wanaweza vuruga mwenendo maprojet maake ya développement, muwatenge, msende kunjia, msende kunjia na msiende mkondo wa watu ambao wanataka kuvuruga maendeleo. Pia Baraka oye! Pia Baraka oye! Hapo ndio ninamaliza. Na wafanyabiashara ambao wako na shindo kubwa, tukasema tunawapa watie madépôts, watie madépôts. Hiyo ni espace commercial. Un, madépôts; deux, parking; trois, soko ya jetem. Tunafunga espace commercial. Ya pili, espace administratif. Espace administratif tuliona kama inaomba kugawa, sababu sisi tuko ville, tuko ville, lakini hapa ni commune de Baraka Centre. Hii ni commune ya Baraka Centre, na ile ndio udongo wa serikali. Sisi tungaiki tunajicoincer kule kwenye Babelges baliacha na kwenye secteur ilituachia. Ile mataxes yote ya bacommerçants iko hapa ni ya bourgmestre, ni ya commune, na tuko na commune tatu. Sisi tuko waanzilishi, sisi ndio tuko nommés ba premier maire ba ville ya Baraka. Wakati tutatoka, kwa sababu hawakunommer ba bourgmestre wa kutusaidia makazi, commune urbaine zote tatu mpaka leo haziko fonctionnel, mais haziwezi futikana. Tunajua avec Fatshi zitakuwa en fonction. Sasa udongo huko naenda unaisha, tutafanya nini? Inaomba tutie vitu vya serikali kwa ile nafasi ambayo tunatia ile ngambo. Tunatia terrain ambayo inabakia yenye itajengwa bureau ya commune urbaine de Baraka. Wakati watanommer ma commune, wakati kama wananommer na wakati itakuwa kama sisi wanasema ngo mupumzike sasa, kwa sababu kazi ya serikali tunaambiliwa kama iko kama vile kitanda ya hospitali. Sisi serikali tukaenda hapa ndipo kutakuwa tribunal militaire. Tukaenda kule, hapa ndio kutakuwa salle polyvalente. Kwa nini tumeitia salle polyvalente kule? Sababu iwe pembeni ya bureau ya bourgmestre, bureau ya police, mule ndani mutakuwa bureau ya sécurité ya nani, ya population. Ni service yenye Ilinani tangu Kinshasa, nayo iko service inatiliwa ni service ya l'État mule mu espace administratif. Tukaenda tia kule, tukaambia bo jeunesse na MONUSCO fasi hii. Na nani ya tatu ni espace urbanistique. Espace urbanistique kule tulishagabula soko, tulishagabula parking, tunaacha madépôts, tunatia mabureaux za l'État. Watu watatembea namna gani d'ici 10 ans? D'ici 10 ans watu watatembea namna gani pale? Ukienda magharibi, soko ya Jeteme, watu mnabuskile mnabuskile, mais d'ici 10 ans inafaa watu watatembea na voiture, na kule kuko watu na kule kuko raia, raia nayo itakuwa inapanuka. Cha kwanza tuna créer barabara hizi mbili. Batoto yangu maisha nyokola ngambo na ngambo, nafunga macho, ni raia, ni babénéficiaires. Tunafunga macho, tunasema hapa kwenye vinaishia sasa, tutapiga rukamba humu ndani, tutoe kwanza barabara. Barabara iunganishe nini? Mtu akitoka ku rond-point hapa kwa Padiri, tunaingiaka hivi, tunapanda mule mu marché. Hii ifunguliwe, motogari inaweza ingia hapa voiture na inapanda mu marché. Hapa wakute rond-point. Ville ya Baraka oye! Wakati mtu anaanza ingia mule mu piste d'aviation akute ka rond-point yenye ina séparer barabara ngambo ya chini, ianze ngambo ya chini ti mpaka kule kule mwisho. Kinshasa kuna masalles za serikali, ile ni serikali. Ville ya Baraka inapaswa kuwa na salle polyvalente kama vile anatumikia vyenye Babelges baliacha, pia tunatumikia yenye de manière responsable ville inajidoter nafasi ya réunion officielle, nafasi ya maactivités culturelles, nafasi ya kufanya vikao. Watu wa Baraka, ville ya Baraka oye! Watu wa Baraka, mnajua kwamba naona tungetia pia heshima. Mimi ninasema kama vile mama yenu na ninasema kama vile ville ya Baraka oye! Kwa hiyo ninamalizia kusema ya kwamba mwa ile trois projets hapa tunakuja kusema mambo ya kuwa na usafi na kuwa watu wa responsable ambao tunajua nchi itakuwa namna gani kwa udongo wa serikali na serikali zikao. Ninajirésumer kusema trois terrains pour recevoir les communes sont disponibilisés. Commune ya Katanga, commune ya Baraka Centre na commune ya Kalundu. Ninasema tuna disponibiliser salle ya l'État yenye itakuwa mo maactivités tant culturelles qu'officielles. Ninasema tuna disponibiliser espace ya polisi kwa kugérer sécurité kule na maquartiers. Tuna disponibiliser soko, watu watie madépôts wa kutoka mbali na mbali, watu warangue au watu wajaze biashara, na tunatia parking. Wito wangu ni huu, ville ya Baraka.
Wamoja na wafadhili na zingine na nguvu za serikali yako. Kwa hiyo mwenye iko na contact ya mzuri ya partenaire ya institution ya microfinance, mwenye iko na partenaire kama vile wa maorganisme internationaux, ingekuwa mzuri. Shie tuko na devoir ya kudisponibiliser materrain na kama babaere beko ule mweko na ndugu mweko na wapartenaire abalete, tuwapatie ruhusa nao watujengee parking, parce que parking yetu ni terrain mais haiyakuwa modernisé, haijenge, iko tu wazi. Leta partenaire mwenye anapenda Baraka alete partenaire batujengee soko ya Jeteme. Watu wako naterekea chini, wanajenga. Mwenye iko na partenaire wa kutujengea bureau ya commune. Leo MONUSCO ilijengea, wenyewe wako wanaangalia kumitandao, territoire ya Uvira, ville ya Baraka oye! Territoire ya Uvira leo balihamia Luvungi, MONUSCO ilibayengea bureau za territoire. Balete ba partenaire watujengee bureau ya commune, watujengee yote materrain yetu na disponible. Hiyo ikiwa tunapenda vile, tuambie na contacts zote zeziko tuko nazo, aseme watu wasaidie, walete wa partenaire, tumobiliser wa partenaire, na hii maespace yenyewe iko ijengewe, inajengewaka tu na babailleur na bapartenaire na mamaison za microfinance. Kuko masoko zezi jengewa mutu bailleur, institution ya microfinance inakia nasema bo Jeteme, mimi nataka jenga, anaiyenga bien ku standard international, anasema franga zangu mutazilipa par exemple mu 20 ans au mu 15 ans. Wachuruzi kule wanakuwa wanamulipa, wanamulipa na inaendelea. Na serikali yetu ya Kongo ina loi ambayo inaitika ce qu'on appelle le PPP, partenariat public privé. Manake privé anaweza kuwa wewe kama uko na franga zako, anaweza kuwa ni ndugu yako. Loi iko pale ya partenariat public privé. Make privé anaweza kuya anakujengea na atarudisha zile franga zake, anazichuruza na anarudishia. Ville ya Baraka oye! Tunawaalika. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanajua kama privé anaweza kujengea serikali, lakini serikali ikamulipa. Mwambie wale wa ndugu zenu, macontacts zenu, atuka tuko na besoin ya partenariat public privé. Tunawakaribisha. Na wakati kuna jambo kama hili, namalizia kusema hivi, kukaa chini ndio inaletaka solution. Na Biblia inasema, "Njooni tusemezane." Ikiwa una kitu ambayo inakukera, bureau zetu ziko wazi. Fika ku bureau, fika ku bureau, onyesha mawazo yako. Ville ya Baraka oye! Ville ya Baraka oye! Mtu mwenye busara, Zinaishiaka kumeza ya mazungumzo. Na nimesema Biblia inasema ikiwa una maneno ya kuongea njoni tusemezane. Na kwa hiyo ndio ninamalizia hapo, ndio mwisho. Nikipana habari ya kusema kuna watu mjamii kazi yao ni kuvuruga. Wale wote ambao wanaleta vuruga, mwenendo, maprojet, maaxe ya développement, muwatenge, msende kunjia, msende mkondo, msende kunjia na msiende mkondo wa watu ambao wanataka kuvuruga maendeleo. Ville ya Baraka oye! Ville ya Baraka oye! Hapo ndio ninamaliza. Leta. Shie tuko ba agent, shie tuko ba fonctionnaire. Make siku moya mandat yetu wanaweza renouveler, hata wana renouveler Luanshya bali renouveler mara ngapi? Sasa tutaacha nini wakati wa remise reprise? Commune de Baraka tunaacha terrain pale. Commune de Katanga, commune de Kalunja na inafaa tuache materrain yenye wakati wa remise et reprise au wakati wa kurecevoir ba bourgmestre urbain, tunawaambia na udongo huu inabakia, wanakuja kukaa. Un, bureau ya commune urbaine, bureau ya commune urbaine de Baraka Centre. Deux, sisi kwa uongozi tunajua ile ngambo kule mwisho nini inakwaka iko parmi masites zetu documentées za insécurité. Ninasema ambao ninajua na nyinyi mnaijua. Tukasema hapana, commissariat iko hapa, commissariat iko hapa, bientôt tutapata la police urbaine. Hivi gisi tuko géré na district de Fizi, Baraka alikuwa hivi. Quand on crée une ville, on met à disposition une police urbaine. Ile itakuwa commissariat tunayo. Mais ile kunakuwaka fasi ya insécurité, tunapaswa tia espace ya social, bureau ingine ya polisi tukalie kule kumwisho, tuko tuna prévoir, tuna prévenir juu ni espace tunajua koma iko documenté. Ya tatu, ba quartier itakuwa motogari ya kabambi njo kwenye kuko manani macamion, inafaa ipermettre ile motogari ya kabambi ifanye manigance na ingie iende kuparquet, ifungue RN5 kule mwisho, mutu aingie na ile rond-point ikamatane na ile barabara ambayo inaenda mpaka Mshimbani. Pale tunasema kuko milango, mabarabara ya kuingia na watu watembelee. Wakati itakuwa motogari iwe réglementation ya kutembea mu sens unique. Mfano hii barabara ya juu, kama ndio watu watakuwa natoka huku kwenda kule, wa kule wanatoka kule wanakuja barabara ya chini. Kwa kugeuza, anaweza kugeuzia hapa kuka rond-point.
Ya pili, sasa humu ndani ndio mnabakia hizi projet zote zilisha kutaja pale, inaomba watu watembee, muko mabarabara.
Usiulize A, B, C, wengine nao wana haja ya kuuliza. Uliza ulizo moja na ukae. Wakati unamaliza mwingine naye anauliza. Vile tutaenda vizuri. Ville de Baraka oye!
Cinq questions.
Tunasema hivi,
Série de 5, série de 5. Série de 5.
tunaanza mbele na maulizo tano. Tusikilizane. Wakati hao watu tano wanauliza, kisha wanajibiwa, kisha tena wengine watauliza, na vile tutaendelea polepole. Mwenye kuuliza anauliza kwa faida ya wote, tusiwe tena mwenzetu anauliza ule achunge jibu, wewe uanze tena kufanya fujo. Ville de Baraka oye! Basi tutahitaji wakati mmoja anasimama,
Ngambo ya chini 5 questions, ngambo ya 5 questions.
tutaanza
Kamata 5 kisha utakamata ingine 5.
okay. Tutaanza kwanza mbele na hii ngambo, sawa? Twende kwa taratibu.
Mwenyekiti wa raia ambayo inaenvironne piste d'aviation. Tumeshukuru kupata fursa hii kuitwa na meya wa jiji kuongelea swala ambalo linatuhusu kwa miaka mingi. Tumempata meya vizuri na amesema mu 2017 kulikuwa matatizo ambayo iliwekwa na Mheshimiwa Nehemia kwa ajili ya kuongeza piste d'aviation. Ilituletea matatizo, wa kuumia waliumia, wa kugonjwa waligonjwa, wa kufungwa walifungwa. Tunashukuru Mungu kwa sababu mambo yaliisha vizuri. Na sasa tumesikiliza maelezo yote mazuri sana, lakini tumekuwa na kero ya vitu viwili au vitatu. Kitu cha kwanza, meya amesema ya kwamba tutatengeneza barabara mbili mule mu piste d'aviation na tutajenga. Nimejiuliza uliza zitakuwa barabara za mètre ngapi ambazo mtapita camion kama nilivyopata meya. Kiwanja kina mètre ngapi? Nyumba zitakazojengwa ni za mètre ngapi? Na barabara zitakuwa za mètre ngapi za kupermettre camion zipite? Jambo la pili, meya amesema tumeunda soko na parking. Ni kweli tunaviona, lakini kuna jambo limoja limetukera sana sisi wakaaji wa ile eneo. Arrêté iliyocréer soko, labda watu wengi hawaijui, na arrêté iliyocréer parking ni za mwezi wa pili mu 2021. 2021. Ukisoma article ya kwanza ya arrêté ya kwanza ambayo imecréer soko, inasema soko ina upana wa 25 mètres au nord, 27 mètres au sud, 154 mètres à l'est et 145 mètres à l'ouest. Labda mimi sijui géographie vizuri.
C'est une très bonne question.
Tukikamata 154 mètres à l'est,
Atusikie tena ulizo.
tukikamata 154 mètres à l'est, kuanza pale kwenye soko inaishia na kushuka chini, na wapi nafika tutamaliza. Arrêté hii na créer parking inasema 31 mètres na 27 mètres nord sud, lakini longueur ni 275 mètres. Nilipenda kupata ufafanuzi hapo. 275 mètres inaanzia wapi na inaishia wapi? Kwa akili zangu mimi nikichukua 275 mètres kuanzia pale kwenye piste inaishia na kupanda kule juu inafika antenne ya Vodacom. Je, hiyo kweli itakuwa ni parking? Kwa hiyo tunasikia woga, tunasikia woga kwa hiyo projet ambayo imeanza humo, kwa sababu tunaona kama kuko agenda caché kulingana na hizo arrêté ambazo ni za mingi sana.
Oui, la désinformation.
Na barabara haitaenea mule, barabara mbili na zile vituo. Kwa amani ya nchi yetu na jiji letu la Baraka, tungesihi mairie idélocaliser ile projet
iende fasi